Yo bwana, sasa hivi najua nawafahamu mamba. Mamba hawa ambao wanajulikana kama vile crocodile. Sasa hivi mamba wa upande wa Indonesia. Indonesia mtazamaji, ni nchi fulani iko upande wa bara la Asia kule. Tukizungumzia bara la Asia ni nchi kama vile Thailand, Japan, China, hiyo Indonesia, nchi kama hizo ziko upande wa Asia kule. Sasa mamba wa sehemu za kule bwana wamekuja na ubunifu wao bwana, ubunifu ambao ni hatari mno kwa hali ya binadamu. Nitakwenda kuelezea mamba hawa wamebuni kitu gani ambacho kimekuwa ni gumzo hapa mtandaoni, lakini kabla sijakuelezea mtazamaji mambo haya, ningependa uweze kusubscribe tu na subscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV, na tunazidi kusonga sawa sawa. Pia una comment, una like, una share kwa marafiki zako, inaweza kuwa kwa pale, lakini wangependa kuzisikiza taarifa hizi ama habari hizi kuziona, basi wafikishie, unagusa share pale, una share kwa marafiki zako. Unapofanya hivyo, basi tunazidi kusonga pamoja, kwa sababu naambua umoja ni nguvu, tengano nini au tengano ni udhaifu. Sasa twende kwenye hoja, tusipoteze muda. Mamba hawa bana ni kama wana njaa. Unajua kuna wale mamba wa kufugwa mtazamaji, huwa wanapewa chakula kama hapa Kenya kuna place moja, yani kuna mahali pamoja panajulikana kama vile Mamba Village. Hapo ni kwa mamba tu. Unaenda pale wanapewa nyama wale mamba. Alafu mtazamaji, mamba ni mkubwa mno. Yule mbuzi mmoja anaweza akamgawanya mara mbili, yule mbuzi mkubwa tu anamgawanya mara mbili na kumtafuna. Bwana, mamba hawacheki na yoyote. Sasa hivi hawa mamba wa Indonesia, turudi kwa topic yetu mtazamaji, nilikuwa nimekupeleka tu Kenya kidogo ili tuzidi nikupe tu story kifupi, lakini sasa hivi turudi kwa story yetu ya Indonesia. Sasa huku Indonesia mamba, unajua kule mtazamaji, kule yani nchi nzima imezingirwa na bahari, so unapata watu mpaka hoteli zao wanajenga juu ya maji yani. Sasa unaona kabisa mamba wanapita, lakini hoteli ipo juu, ina kama inaelea hivi, imewekewa machuma mazito, haiwezi kuanguka. Sasa unaona mamba wanapita na kando kando, lakini kusongea kwa ile hoteli hawezi kufikia. Sasa mamba wale huwa hawajui watapata wapi chakula, sababu sio mamba wale wa kufugwa, ni mamba tu kama hivi baharini unaweza kupata mamba, ama kwenye mto unaweza kupata mamba. Sasa wako kama vile sasa hawa wako kwenye mto, yani wako kwenye kama ziwa kubwa hivi, lakini juu yake liko na hoteli. Sasa mamba wale wana njaa, lakini hawajui watapata wapi chakula. Sasa hivi wamekuja na ubunifu mmoja, wanaachilia mikono yao huku juu, yani kama vile ukiwa kwa mbali utasema jamani, mtu yule anazama kwenye maji, twendeni tukamsaidie. Wanaweka mkono juu hivi kama ambavyo mtu akiwa ameishiwa na pumzi kwenye maji anaelekea kufariki, huwa anaachilia mikono iwe juu hivi, alafu mwenyewe anadidimia ndani. Sasa hawa mamba wa upande wa Indonesia wamekuja na hiyo mbinu sasa. Wanajifanya anaweka mkono mmoja juu. Sasa wewe mtu ukiwa mbali utasema jamani, yule mtu kama ameishiwa na pumzi ama pumzi zimemkata na anataka kufariki, hebu twendeni tukamsaidie. Sasa ndugu yangu, ukijaribu tu kumsaidia, wewe ndo unageuzwa na unakuwa kitoweo kwa wale mamba. Sasa yani wapo itakuwa wema wako umekuponza. Sasa hivi watu wameshawajulia wale mamba wa Indonesia, lakini ukiwa mgeni na usipofuata maelekezo haya, basi utajishtukizia pabaya, sababu ile unakwenda tu kumtetea yeye ndo anakukamata na kuuma na anakuvunja vunja, anakutafuna tafuna, anakumeza. Yani mamba, yani ukitafuna na mamba unapotea kabisa, sababu anatafuna kila kitu. Huyu mwamba, huyu mamba ni mamba alafu pia ni mwamba. Yani huyu anatafuna tafuna kila kitu, anapoteza hadi ushahidi huyu. Nguo tuna viatu ndio atatema, lakini vingine anavunja vunja, anavunja vunja kila kitu. Bwana, mamba wa Indonesia wamekuja na ubunifu mkali mno. Sasa hivi ukijichanganya tu wewe umekwisha bwana. Nadhani mpaka sasa hivi sijui kama kwenu kuna mamba wana staili hii ama mamba wa upande wa kwenu wako kivyengine kabisa, ila kama kwenu kuna mamba wa staili hii, basi niwekee comment pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama mamba wa kwenu wako na taratibu zingine, basi nidondoshee comment pale uniambie mamba upande wa kwenu Wanatumia taratibu gani ili kupata vitoweo. Usisahau kusubscribe,